Ya wenyekiti wa shirikisho la vilabu barani Afrika. Leo na mjadala ilikuwa mingi jana baada ya rais wa nyuma mwiko kutangazwa. Nikaona mbona semaji haandiki chochote? Nilikuwa asubuhi naona andiko ambalo naangalia nikasema ehe, semaji hapa kaamua. Hivi lile ina maana tutarajia Simba mngempongeza Engineer Hersi Said.
Waliompongeza wanatosha.
Na wanatosha. Na nyinyi mmeona kwamba ile ni nafasi ya vilabu vidogo.
Yes, Simba tungehitaji nafasi tungeipata, tungechukua na CAF wangefurahi kwa sababu CAF wanataka mwenyekiti, walichokuwa wanatamani mwenyekiti atoke kwenye a powerful club ili awe na uzito kwenye kuzungumza, ili apewe thamani. Unajua mmekaa kwenye kikao pap, mmekaa kwenye kikao alafu mwenyekiti pale ni mwenyekiti wa Al Ahly. Yaani nyinyi wenyewe tu mnakuwa mnamuogopa kwa sababu mzito, mnatamani yani kwanza kuwa kama yeye, alafu atakachosema atakuwa anamaanisha kwa sababu mafanikio yeye anayo tayari. Kwa sababu ukiangalia zile yale majukumu ya ile association ni kupromote sijui vilabu vya Afrika, kupromote kulinda vilabu vya Afrika, kuwaheshimu sijui waamuzi na VAR, kutengeneza academy na vitu kama hivyo. Sasa amekaa pale kwa mfano mwenyekiti wa Wydad anazungumza hayo yote kwake ameshayafanya, kwa hiyo anazungumza kwa vitendo. Kwa mfano amekaa pale mwenyekiti wa Simba Sports Club ndio mwenyekiti wa hiyo association, manake anachokizungumza anakifahamu kwa sababu yeye kupromote anajua, kulinda sijui vilabu anajua, academy tunayo, kwa hiyo anazungumza kwa vitendo. Alafu anapozungumza mwenyekiti mkubwa, manake wale wengine wote wanakuwa wanamheshimu, na ndio maana CAF walitaka pale akae figa inayoheshimika. Sasa Al Ahly hakuwa interested, Wydad sijui Mamelodi na mnyama vile vile hatakuwa interested. Sasa papatu papatu, yeye Mungu nisaidie, ndio mwenyekiti wa nyuma mwiko ameokota shilingi chooni, amekuwa mwenyekiti. Kwa hiyo lengo la CAF wanafahamu kwamba amekaa pale mwenyekiti wa klabu ndogo kwa mfano, anazungumzia maendeleo ya Afrika. Yani mwenyekiti wa Al Ahly anakuwa anasinzia tu. Unamsikiliza nini? Anaongea mipango ya Afrika ipi ambayo haijui?
Hivi haijui kumbe?
Wanajuaje?
Afrika finali ya shirikisho.
Kwa hiyo walitamani pale akae mwenyekiti ambaye ana hadhi, yani akiwa anazungumza anazungumza vitu ambavyo anavifahamu, anazungumza mpira wa Afrika, mpira wa Afrika na ufahamu, lakini ikashindikana. Sisi wakubwa hatukuwa interested. Amna Mungu ndo amechukua yule anakwenda kuongoza. Sasa hoja yangu nini? It was not such a big deal ya kufanya watu unajua shida ni moja kwamba wenyewe wanahisi kama eti wameipiku Simba, wameikomoa Simba ama wameizidi Simba. Nakwambiaje, try again. Angeitaka ile nafasi angeipata kabla hata uchaguzi haujafanyika, kwa sababu CAF wanataka mtu akae pale anayeuzika, a potential man, mtu ambaye anauzika, mtu ambaye ana influence. Yes. Sasa amepatikana aliyopatikana. Kwa mimi hoja yangu ni kwamba wasijione wamepata kitu kikubwa mno, sijui umenielewa. Wamepata baada ya watu wengine wote waliohitajika kutotaka hiyo kitu. Kwa hiyo wenyewe washukuru tu Mungu kwamba wamepata, lakini wasione ya kwamba wamepata jambo la maana, yani wanahangaika. Alafu kingine ambacho kikanifanya nitoe panga ni kusema kwamba kura moja imeharibika, alafu hiyo kura ambayo imeharibika eti mwenyekiti wa Simba hakupiga kura.
Try again kweli haribu kura.
Kwanza hakuenda wapi kule Misri, alipata tiketi na mwaliko, lakini ratiba ikawa imembana, majukumu ya Simba kwanza. Sasa mtu anakwambia amekwenda, na kuna picha moja ya uongo uongo wanaposti wao na washirika wao. Ukiangalia mkutano umeisha saa ngapi? Usiku saa 9.
Try Again yupo airport ya Dar es Salaam anasafiri na mnyama. Huo muda wa kutoka Misri kuja nani hapa ameupata. Kwa hiyo hakushiriki. Na hiyo ndio ambayo ikanifanya ikanitoa mimi mpangoni sasa.
Ukatoa jambia.
Kuja kuelezea kwamba mwenyekiti wetu hakwenda Misri, hakushiriki uchaguzi na hakukuwa na option ya kupiga kura online. Maana ni kwamba yeye kura yake pale haikuhesabiwa na wala haikuwepo. Yuko zake huku anaipigania Simba Sports Club.
Wasimhusishe.
Wasimhusishe, hajashiriki kumchagua. Of course atampa ushirikiano kwa sababu tayari ameshachaguliwa, anafanya kazi ya klabu, lakini isionekane kwamba eti amezidiwa. Angeitaka ile nafasi, wewe angetaka ile nafasi Try Again ama Simba Sports Club tungechukua. Na malengo ya CAF hayajafikiwa. Malengo yao wapate influential leader, wapate potential leader ambaye akikaa akizungumza na vilabu vingine vinasikiliza. Yaani akikaa Simba Sports anazungumza, sijui umeelewa, Wydad anasikiliza kwa sababu Wydad tumeshamnyoa, Al Ahly anasikiliza kwa sababu Al Ahly tumeshamnyoa, na vilabu vingine vyote vinakaa vinasikiliza mwenyekiti wetu anazungumza. Lakini anazungumza mwenyekiti wa nani wa mwenyekiti, si nitumie neno gani, Njuka. Umeona Njuka anazungumza, nani anamsikiliza? Yani anazungumza nini huyu?
New intake.
Anazungumza nini huyu first year? Watu wanasinzia tu.
Atatuambia nini?
Anatuambia nini? Anajua nini?
Ana kipi cha kutuonyesha?
Anajua nini kuhusu football ya Afrika? Kwa hiyo wanamsikiliza, wakitoka pale wanakaa kikao kidogo sasa.
Wakubwa sasa wenyewe wana kikao chao.
Wakubwa
Yaani hapo sasa mmetoka kwenye mtihani, kuna wale wanaojua wanajifanya wanakaa kikao chao cha kujadili mtihani.
ili ashanalo, ili sio, ili ashanalo, ili hapana. Alafu anaambia Motsepe, haya tukubaliana nayo, tusonge mbele.
Na anakubali Motsepe. Yaani anapelekewa na mwenyekiti.
Al Ahly amesema, Simba Sports amesema, Wydad amesema, Mamelodi amesema. Alafu nini? Huku sio kuna Aqua Rangers kutoka Nigeria, sio kuna nyuma mwiko, sio kuna nani, alafu ndo kitu gani?
Mwenyekiti wa chama. Haiwezekani. Kwa watu wamekosea sana kumsema Try Again kwamba ameharibu kura.
Na Try akisema hapa sasa hivi nataka hiyo nafasi, uchaguzi unarudiwa.
Umesemaje?
Unanisikia?
Yaani Try Again akisema nataka nafasi hii na ninakuja kwenye
Uchaguzi unarudiwa. CAF hawajatimiza malengo, malengo hayajafikiwa, waliyemtaka CEO, uchaguzi unarudiwa.
Motsepe anaitisha Kwa wana Simba wasifadhaike.
Ni na kitu gani? We had nothing to lose kwenye hiyo kitu.
Okay.
Na hiyo watu lazima elewe. Hatuna tunachopoteza sisi kwenye hiyo kitu. Yaani tungepata hiyo nafasi, tumekosa, hakuna kitu tunachopoteza.
Kwa kile cha watu wanasema ameshakuwa na kiongozi wa Simba, yani kwa sababu ni mwenyekiti wa shirikisho basi kashakuwa na mwenyekiti wa Simba ndani yake.
Sisi tunaongozwa na Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi. Ndio mwenyekiti wetu wa bodi ya ligi Tanzania. Alafu ndo nini? Sisi tunamfunga kila siku Coastal Union.
Mnamuweza.